Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu mwezi Novemba 2024 na uchaguzi mkuu Oktoba 2025, baadhi ya wananchi katika mkoa wa Pwani wamelalamikia viongozi wao kutoa ahadi nyingi na kushindwa kutekeleza. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa viongozi wengi wamekuwa wakitoa ahadi nyingi ili kuleta ushawishi kwa wananchi, na wengi wao wakichaguliwa hushindwa kutekeleza ahadi zao.
Kiongozi anapotekeleza jambo, anavyosema jambo afu alitekeleze, basi anatakiwa atenguliwe awepo mwingine ili tupo kwenye usawa.
Hiyo ni mizizi imeota kuanzia upande wa shina, matawi na kadhalika. Kwa hiyo chanzo ili mambo yaende sawa ni kitu kimoja kifanyike, kamati ianzie kwa wajumbe wanaowachagua katika vyama husika.
Kiongozi kama huyo ambaye hafai, yani hafai katika jamii, kuanzia kwa Mwenyezi Mungu mpaka katika jamii kwa ujumla hafai, kwa sababu anakuwa si mkweli. Anakuwa ni ukweli kwenye nafsi yake tu ya kusema kuwa ajifurahishe kwenye nafsi yake. Yani ajifurahishe kwenye nafsi yake. Akishapata ule uongozi anakuwa tayari yeye tayari anaangalia ya kwake, alikuwa ya kwake tu. Tayari anatumia uongo mwingi kulaghai watu na nini, kuwaingiza watu, nipigieni mimi nitafanya, nitatekeleza, nitatekeleza. Kwa yale aliyoahidi hatekelezi hata moja.
Yaani kiongozi inabidi uwe karibu na raia, kwa sababu raia ndo ambaye anakupa wewe kula, halafu raia ndo anakuwa katika mambo yako ambayo wewe yote ya siasa nini, yani yeye ndo anakuwa mtu nambari moja kukusapoti wewe. Halafu wewe tena unakuwa katika vile vitu ulivyomwahidi umsapoti, inakuwa sio jambo zuri.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Lusitu, kata ya Luponde, halmashauri ya mji wa Njombe mkoani Njombe, wamelazimika kuchangishana zaidi ya shilingi milioni 6.5 ili kujenga mradi wa maji utakaowasaidia kuepukana na adha ya kufuata maji mabondeni. Wananchi hao wameonyesha furaha yao baada ya serikali ya wilaya kufika na kuchangia fedha za kukamilisha mradi huo, na kwamba sasa adha kwa kina mama zitapungua endapo mradi huo utakamilika.
Lakini nashukuru kwa sababu umeleta na umesema hao watu watatuletea nazi kwenda kwa naoga kwa siku mara tatu. Nashukuru sana. Nashukuru kwa mchango wako huo, uendelee.
Shida tulionayo hapa, hawa mama mnaoona ndio wajasiriamali wanaoilisha Njombe na Dar es Salaam. Huko shambani wanakotoka shambani kulima, wanaporudi jioni kufika hapa waende mtoni wakachote maji. Hiyo ndio kero namba moja iliyotufanya sasa sisi wa baba kuingia kazini.
Uongozi wa wilaya ya Njombe umefika na kuwaunga mkono wananchi hao na kusema mradi huo utakamilika na kuwasaidia wananchi hao.
Tumekuja na RUWASA hapa waweze kutueleza kwenye huu mradi ambao wananchi wameshachangishana milioni 6, wameshafikia hatua waliofikia, wao watatusapoti nini kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Maji.
Kupitia ofisi yetu ya RUWASA sisi tutakuwa tayari kwa kuwasaidia hayo yaliyopelea yote mawili, tenki pamoja na hayo mabomba, lakini pia na utaalamu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baadhi ya vijana ambao wanajishughulisha na biashara ndogondogo katika soko la Tandika jijini Dar es Salaam wametoa ushauri kwa vijana wenzao, hasa wanaopenda kuchagua kazi za kufanya, kuacha kulalamika kukosa ajira na badala yake wajishughulishe na biashara mbalimbali zinazoweza kuwapatia kipato. Wakizungumza na Kurasa, vijana hao wamesema kuwa vijana wengi hasa wanaohitimu vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa na tabia ya kuchagua kazi za kufanya, na ndio maana wengi wao hulalamika ukosefu wa ajira.
Wapo ambao wanamaliza chuo alafu wanasema anachagua kazi ya kufanya, kwa maana anategemea, ajua mimi mzazi kanisomesha kwa gharama, siwezi nikatoka nikaja nikaanza kuuza machungwa, ataona faida ndogo sana kwake kutokana na gharama aliyotumia mzazi wake kuhusu kusoma.
Mimi nachowashauri ni kwamba wasikae wasubirie kuajiriwa, sababu maisha jinsi yalivyo na hali halisi ilivyokuwa ya kiuchumi ngumu, kwa sababu watu wanaotafuta ajira ni wengi kuliko ajira zilizokuwepo. Kwa hiyo mimi nachowashauri wapambane, fursa nyingi mtaani kama hivi, unaweza ukajiongeza ukafanya biashara kama hii ya viatu.
Kikubwa zaidi ni kujituma. Umeelewa? Na kutoa mawazo potofu yani. Umeelewa? Kwamba hamna kazi, kusema hamna kazi, hamna kazi ni uongo. Umeelewa? Unaweza toka na 20,000, 30,000, 40,000, kaingia sokoni kanunua kitu, kaingia barabarani kama hivyo. Umeelewa?
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi Boma na Makini kutoka hapa EATV.